Abu Umama alimfuata Mtume akamwambia, niamrishe, nijulishe amali ambayo itakuwa inanifaa, nifanye amali gani? Faqala, Mtume akasema alayhi salatu wassalam, shikana na ibada ya funga, fa innahu, kwani hiyo ibada ya funga la mithla lahu, haina mfano wake. Ibada ya funga la mathila lahu, haina mfano wake katika suala la thawabu. Funga haina mfano. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Anasema Allah, hii ni hadithi kaipokea Mtume kutoka kwa Mola wake, yani hadithi al-Qudsi. Amali zote azitendazo mwanadamu, hizi swala, sijui zaka, sijui ibada nyingine zote, anasema lahu, ni zake, kila amali ni zake, isipokuwa funga ni ya Allah. Yani Allah kaihusisha funga kwamba ni yake peke yake, na akasema wa ana ajizi bihi, na mimi ndo mwenye kulipa. Hakusema nalipa kiasi gani. Pale katika sharika unalofanya kazi, pale katika kampuni, bosi siku hiyo akaamka vizuri, anacheka, anafurahi, akasema wafanya kazi wote malipo yenu leo ni kadha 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 kadha, isipokuwa huyu huyu hapa, huyu niachieni mimi, huyu malipo yake nayajua mimi. Wataondoka pale watu wanakuhusudu bure na wala hujapewa kitu, lakini akili zao zinakwenda mbali, atapewa nini mwenzetu, atapata nini huyu wangu huyu, na mimi ndo najua nitakachomlipa. Kwa hiyo Allah anasema saumu ni yangu, na bila shaka Allah akishakuwa amejihusisha katika jambo, usipige hesabu za mapungufu, mfikirie yeye mwenyewe alivyo na malipo yake.